Tuko na Cartoon. Cartoon, kwani lazima mzee apige vitu tu na alewe, bro?
Lazima sasa ukipiga vitu na hujalewa, si umewaste do na time pia.
Hey. Na kama ilikuwa tu ile tu, unajua, labda kwa sababu ulikuwa na kiu kidogo tu, yani unapiga kama unapita pita vile pia.
Sasa sisi hatupigi vyombo kwa sababu tuna kiu. Tunapiga vyombo tubadilishe mazingira ya feeling.
Kwa sababu muonekano na fikra nini na nini.
Ndio mambo haya sasa.
Alafu faida yake baadaye.
Inalingana, unajua mtu kama mimi nikipiga vyombo alafu nipate mic, I nitatoa kitu kikale sana ujue.
Kwa hivyo Cartoon unasema kwamba wewe kabla hujaingia kwenye recording studio huwa unapiga vitu kwanza nini na nini.
Haya ni lazima. Hata mimi ukiniita show ama collab na kuwekea nakwambia lazima kuwe na vyombo.
Sasa hivi vipi? Vyombo vimetembea?
Sasa hivi sijapiga, unajua hapa mazungumzo lazima niwe makini unajua.
Kwa hivyo vibe haitakuwa juu kwa sababu hujapiga ama itakuwepo, eh?
Itakuwepo. Unajua kwenye interview tofauti na recording, so unajua.
Yeah. All right. Cartoon 47, unajua kuna mtu ambaye akisikia Cartoon 47 nadhani kwamba huyu msela mazee ndiye anawakilisha kaunti zote 47 huyu msee.
Wengi wanafikiria hivyo. Kuna mwingine alishai kusema eti anafikiria ni body counts, kaambia uongo. 47 sema ni namba yangu tu ambayo naimiliki kutoka shuleni kwa sababu nishai kudrop kutoka namba 2 hadi 47 out of 52.
Kuja pole pole bro. Kwani ulikuwa umepiga vyombo shuleni nini we?
Amno alinihamisha shule alafu akanipeleka shule ambayo ina watoto wazuri warembo sana, yani wasichana, alafu akaniweka katikati ya mademu mwanangu.
Hapo ilikuwa ni high school ama ilikuwa ni primary?
Hiyo ni primary.
Ilikuwa ni primary. So bro, nataka kuniambia ukiwa primary tayari ulikuwa ushaangalia makwela nini?
Asikiza mimi kwanza nilianza kupendwa na mademu nikiwa shuleni, nikiwa mdogo.
Ulikuwa unapendwa ama wewe ndio unawapenda?
Mimi nilikuwa napendwa bro. So unajua muda mwingi mimi naweza kusema napendwa kwa sababu ukiangalia hata fan base yangu kubwa ni ya mademu, sio wanaume. Wanaume ni wachache unajua. Sasa shuleni sema pia nilikuwa natongozwa sana na natoka nakuta mabarua kwenye mabegi unajua nini. Lakini mimi
Yaani walikuwa wanaandika barua wanatumbukiza kwenye begi tayari.
Hawa wanaandika, lakini mimi masuala hayo mimi hayakuwa yananiingia.
Yeah.
Mimi bora nicheze futa tukaimbe ya shule.
Sasa basi sasa ilikuwaje basi ukaanguka mpaka namba 47 basi kama ya kwa mambo yako?
Sema sasa si nilikuwa na wamisi washikaji wangu ile shule nilikuwa nimetoka. So, unajua huni tulikuwa nafanya naye mambo.
Ah bro, wewe usiruke bana, hii tabia usiruke, ushaanza kuruka bro.
Sio kuruka mwanangu, sema ukweli.
Ushaanza kuruka bro. Eh bana, Cartoon 47 in the building. Eh bana, let them know kwamba Cartoon is the building once again. Let them know you're in the building. Akapela moja moja kali hivi.
Wanangu nina pepo la mapombe, nina pepo la mademu. Nalijua pepo hilo, pepo la mirungi la kujana na pepo la mamoshi.
Oi.
Hilo pepo hilo, nina pepo la kutongoza, nina pepo la kuongeza, nina pepo la kuchombeza. Yo woza kama woza, huu ni Cartoon 47 aka The Big Voice aka Mr. Mapiano, yani Mr. Woza.
Oh yeah, na mwenyewe amejisemea kwamba kuna pepo la kutongoza na mwana akaanguka kutoka namba 2 mpaka 47. You're coming back on that on I feel my brother. Okay, Cartoon.
Woza.
Unajua moja kati ya maswali ambayo nimeona of course wakati nimeweka ile post kwenye mtandao, moja kati ya maswali ambayo nimekumbana nayo, jamaa alikuwa anasema kwamba hebu muulize Cartoon kwamba kwa nini aliruka ile mimba
Mimba gani bwana?
ya Luhya lady.
Kiukweli watu walinikashifu sana na masuala ya mimba ya Luhya Queen, eh?
Yeah.
Ambapo unajua mitandao mtu akitokea watu wanamsikizanga mtu wa kwanza kuongea.
Yeah.
Mimi nikijitokeza niseme mtu amenifanyia kitu fulani, wataenda na hiyo wave.
Yeah.
Lakini mimi niliwapa muda kwa sababu mimi nilielezea, hakuna mtu alikubaliana na mimi. Na Luhya Queen watu wakawa wanasema sema ujauzito wa jamaa, unajua. Na mtu sijai kummeet ujue, hata sijai kumuona.
And come on bro.
Lakini mwisho ilikuja kugundulika kwamba alitia ujauzito na relative wake, unajua.
Yeah. Yeah. Yeah.
So swala hilo mimi nilijua.
Yeah.
Nilijua hata before hiyo story ika grow venye kabla ifike kule juu.
Kabla ilipuke. Yeah.
Sasa mimi ni mtu ambaye nina roho nzuri. So na ni aibu kwa ukoo yetu kama Waluhya kufanya mapenzi na kazini yako akutie ujauzito.
Yeah. Yeah.
So mimi nilibeba huo mzigo kwa sababu ya nini? Ule mtoto ni innocent. There's no need naweza kukuja hapa ama ni come out kusema mimba sio yangu, ni ya mtu fulani, ikatolewa, mtoto mwenyewe akapoteza maisha, unajua.
Yeah. Na bro, wewe unadhani kwa nini wanaume ni wengi tu? Mbona hakuwekewa hata DJ Genius hapa basi?
Sasa sema, si unajua mi unyama mwanangu. Unajua mi ukinizungumzia ndio muondoka, si unajua? Si alitaka aondoke, unajua.
Oh, kwa hivyo alikuwa anatumia jina lako labda kujulikana kwenye game.
Aliniambia kabisa anataka support na yeah, aliniambia, aliniongelesha kabisa, unajua.
Are you serious? Yeah.
Akaniambia anataka support na we all know in Kenya watu wanasupporting mtu ana trend.
Yeah.
So mimi nikamwa
But it was a negative publicity.
yeah, true.
We kwako.
Ilikuwa affect jina lako kivipi? And of course kwenye game.
Hakuna, kwa sababu sisi wasanii kitu ikuja positive ama negative, si tuna benefit mwanangu. Si bora mtu anakujua jina lina grow nini? Si mwisho wa ukweli utakuwepo.
Kwa hiyo sasa hivi ikitokea kwamba kuna binti moja anasema kwamba umemruka, wewe utatembea tu nayo?
Amna, sio kila mtu. Mimi naangalia kwanza wewe nikikusaidia kukupea hii wave itakusaidia nini, unajua? Wapo wengi wanatembea na jina langu lakini nisipojibu iwezi kuenda sehemu yote, unajua? Utabaki kupiga kelele naye hapo itaishia pale pale tu.
Na wakati unatembea na jina lako labda wewe unafaidika kivipi?
Sasa ndio watu
Because unajua kwamba wakati unazungumziwa pia kuna msela anaenda pale kwenye YouTube anasema hebu hiyo ni cheki nikacheki nini.
Sikiliza kwanza. Kando na hiyo, sikiliza, acha nikuchanue sasa. Kitu kimoja watu hawajui.
Chanue bro. Oh yeah.
Whether una trend kwa njia mbaya ama nzuri, sema DM zinajaa.
Ama nzuri.
Oya mwanangu, au siongee mwanangu. Bora tuna trend.
Genius wamsikize.
Kwa hiyo yote hata tumekuja tunataka kujua kwanza Cartoon majina kamili.
Oh, jina kamili mimi naitwa Davis Dadika Otatwa. Ambapo nimetokea Kakamega.
Umetokea maeneo gani?
Mimi ni Mluya kutoka sehemu ya Lurambi. So watu wengi wanafikirianga mimi sio Mluya, lakini mimi ni Mluya kabisa.
Alafu unajua watu wanajiuliza kwamba bro, kama unatoka Luyani na unajua kwamba kuna back pale the society community, unajua mara nyingi wakati jina limemea limekuwa kubwa, jamii huwa inataka kwamba wazee ni mtoto wetu. Unashangaa mbona usitutumie tu jina la home basi. Kama ni yanya isi nyai nini.
Unajua mimi na maisha mara mbili. Na maisha ya kikazi na maisha yangu personal, unajua. So ukitumia jina moja kwa hivi vitu viwili, oya mwanangu utachanganyikiwa. Sasa ikifika huku unaona kama sasa watu wanatumia jina langu kwa njia mbaya nzuri, unajua nini? Sasa ningekuwa natumia jina normal, ingekuwa ishaniharibia mpaka nyumbani kule, unajua nini? Ina affect mpaka maisha yangu yale mengine.
Na do you think kwamba labda kama msanii kutumia lile jina la kubandika lile labda pia linakusaidia ku protect your relatives and siblings like that?
Yeah, true, kwa sababu kuna watu ambao wanajua babangu na wanajua real name yangu, lakini hawajui jina Cartoon. So hata wakisikia kitu kule nje, oh, Cartoon kafanya nini? Hawezi kujua huyu ni mtoto wa Samson somewhere, unajua.
Kafanya nini? So Buda ana stress na wakati Buda labda your family members labda unaona kwamba you are trending on a bad wrong, I mean on a bad foot maybe.
Ni wasanii wote. Oya, wale wasanii mwanangu.
Na wao wanachukulia vipi especially Buda?
Asema babangu mambo ya mitandao hayumo kabisa, hata nikimwambia wewe tupige picha lazima nilazimisha ama nimuonge hela, unajua. Babangu nikitaka kupiga naye picha namlipa. Bure siwezi. Mamangu bure tunapiga. Bure hata akinionanga anatoa simu, oh tufanye video, lakini babangu lazima nimlipe.
Buda anapenda hela.
Si apendi hela, si biashara ile. Sio yeye, sio mtu wa mitandao. Si mimi ndio nataka kumtumia kwenye mtandao.
Kwa hivyo yeye hayupo kwenye mitandao.
Sema yeye ni mjanja, unajua. Yeye ni mjanja kabisa.
Hayupo kwenye mtandao kabisa.
Babangu hayupo kabisa. Hata WhatsApp.
Bana Cartoon ameamua kwamba anasamea. Sijui kama kakosewa mara ngapi brother, amekukosea kama mara ngapi hivi mpaka unaingia kwenye studio unasema kwamba unasamea?
Sema nimekosewa mara moja, lakini ile ya kishua mwanangu.
Eh?
Moja lakini ya mwaka ujue.
Moja
Yaani hiyo ndio pigo la mwaka.
Ile kwa nini, kitu gani kilifikiria happen bro?
Juzi kuna huyu kijana anajiita Richie World, au sio? Si mimi mwanangu, mimi niko mazingira yangu tu moja mbili, si jamaa akanifumania. Akaniambia nina interview kidogo. Sasa mimi sikuwa najua interview gani. Mwamba akaniuliza una date. Oya, kamera iko pale, ukikataa ujue pia mtoto wako atamind, unajua? Mimi nikamwambia mimi si unajua unyama lazima mtoto mzuri awepo. Akaniambia basi tunaomba namba ya mtu wako umpe, utupatie namba tumpigie tu confirm. Huenda kama anakucheat au ndio vipi? Ah, mwanangu. Sema ilizingua sana. Mtoto anapigiwa, anaambiwa taja jina ya mtu wako. Anazingua kwanza, hataki kusema. Mwishowe unajua mtoto anasemaje? Oya, bora hata angesema jina ya mtu mwingine nijua ana mahusiano. Mtoto anasema eti adate yupo single. Yaani mimi mwenyewe unajua hakuna kitu kinauma kama wewe mwenyewe unajidate. Wewe mwanangu wetu unajidate.
Yaani wewe uko kwenye mahusiano peke yako.
Bora angekuwa na mtu mwingine unajua. Ah, kumbe
Kuna msela fulani yani.
Sema ule mwamba ndiye anafanya mimi sitambuliki.
Labda anakuzidi mita nini.
Basi ushapata. Utaanza kuwaza labda huyo mwamba ana mafanikio kunizidi ama ana nini. Lakini eti mtoto anasema yupo single, na wewe umependa ujue.
Lakini bro nikuulize, unajua kati ya kusema niko single na kutaja mwanaume mwenzako gani huwa inakata sana yani?
Ah, kuwa single mwanangu ni vibaya kujidate. Ni vibaya sana wewe unajua uko kwenye mahusiano na mtu, yani una mtu ambaye hayupo na wewe.
Hayuko na wewe.
Bora una mtu ambaye ana mtu mwingine, tofauti ujue.
Ana mtu mwingine. Ya ujue kwamba foleni ni ndefu.
Ndio ujue huyo ana mtu mwingine, una mtu ambaye ana mtu mwingine kuliko una mtu ambaye hayuko na wewe.
Ili kukata kiasi gani bro?
Ah, baba wewe ndio niingie studio nifanye nyimbo mwanangu. Hapo unajua mimi muuni nikipenda na kuwa napenda zaidi unajua.
Ukipenda unamwagika sana.
True story bro. True story.
Bro, true story kabisa.
Tumekuwa zikitrend, tunaulizana Richie ni kupanga na panga tu.
Sema acha nikwambie mimi niliwaza.
Yeah.
Hata mimi niliwaza lakini mwamba ule.
Yeah.
Ah, huyo jamaa anafanya vitu zake real.
Genuine.
Genuine kwa sababu ya nini? Oya, sema simu mimi. Ah, si mimi peke yangu jue.
Yeah.
Pia na sauti ilikuwa real.
Ya real kabisa. Alafu sasa hamna.
Haikuwa kiki ile.
Kuna mshikaji wangu mmoja, rafiki yangu wa karibu.
Yeah.
Sitaki kumtaja.
Yeah.
Demu yake akapigiwa. Kataja mtu mwingine. Nikamwambia mwamba ujue nini? Lisemwalo lipo.
Imekula kwako
Na kama lipo linafanyaje?
La lipo njiani laja.
Sasa sisi tukuchunguza tukakuja tukapata huyu dem ana huyo jamaa aliyemtaja. Unaelewa?
Yeah.
Alafu muda mwingi anatulia sana na huyo jamaa aliyemtaja.
Yeah.
Muda mchache yani ile ka time anakapata ndio anamtembelea mshikaji.
Tulia naye ghetto. Yeah.
Wewe mwanangu Richi, jamaa huyo jamaa Mungu ambariki sana.
Lakini bro, ulichukulia vipi kujua kwamba unajidate ama kuendelea kukua kwenye date na msee ama dem ambaye anakuchezea?
Mbaya. Unajua mimi mwenyewe niliumia kiukweli.
Yeah.
Maana sasa hivi nina maswali mengi kwa akili yangu.
Yeah.
Sijui reason why alisema you are date.
Yeah.
Huenda alikuwa na play safe kwa na mwingine ambaye nao cha kwanza hicho.
Do you think kwamba labda hajaridhika na wewe vile ama bado yuko kwenye soko vile?
Hamna mwanamke yote anaweza kuwa na mimi akosa kuridhika. Sema ujinga tu.
Ah, come on bro. Wewe unajuaje kwamba wewe wajuaje unamtimizia kila kitu?
Wewe sikiliza. Sasa si alirudi akataka ku apologize, aka apologize. Lakini mimi siku feel hiyo apology.
No. Behind the camera ama in front of the camera?
Kwa kamera. Wewe unikatae kwa kamera alafu wewe ukuje apologize behind the camera nani?
Na ulipomuuliza yeye alisema sababu iko gani?
Haiwezi wewe.
What reason ilikuwa ni gani?
Yeye alisema eti kwamba alikuwa anafikiria sipo serious.
Yeah.
Oye mwanangu, mimi naweza kuambia sawa, date kama siko serious.
Okay, ulikuwa naye kwenye mahusiano kwa muda gani?
Acha muda, hata mimi naweza nikakupenda na siku na nikapenda. Mimi nikiamua naondoka naye sasa hivi nitakuwa nimependa. Acha sikiliza mwanangu.
Sawa, ilikuwa muda gani?
Sikiliza.
Ndio tukuelewe vizuri.
Lakini iko imeenda sana, lakini nilikuwa
Ah, so watajuaje uko serious bro nawe?
Sikiliza, wacha nikuambie. Mimi naweza nikampata mtoto sasa hivi.
Yeah.
Tukatongozana. Tukaanza mahusiano sasa hivi.
Ukisema mtoto unamaanisha binti.
After 1 hour akanivunja moyo. Wewe mwanangu itaniuma. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna wengi nimewanyima nafasi ndio nikuchagua wewe. Alafu kinachoniuma ni wale ambao sasa nimewanyima nafasi.
Wale ambao wamejaa kwenye DM.
Oya mwanangu, we nani akae single? Ah, sio kwa uzuri, mimi single sky.
So Cartoon 47. Kwa hivyo ulizama studio kabisa kuimbia binti ambaye amesema kwamba yupo single.
Na ndio hasira ikapungua.
Hakudate kabisa.
Na ndio hasira ikapungua mwanangu.
Na ulimtumia wimbo labda?
Anaijua nyimbo, hata anaisikilizanga, hata watu mtag nini unajua.
Na labda amewahi kurushia comment kuambia okay nimekusikiza nini na nini.
Anaweka ma crying emojis pale, lakini sasa mimi muuni si mimi sielewi mambo, sijui emojis zinamaanisha nini. Unajua?
Wasema kwamba wauni huwa hawana shughuli.
Ah, so wote. So wengine wana mind. Lakini mimi unajua nimeona kamposti jamaa, sijui ameposti kwa kuniumiza, lakini acha nimwambie kitu kimoja na nimwahidi mimi nitapenda na nitapenda tena zaidi.
So are you going back ama ndio usha move on?
Yaani hapo jibu ndio sina. Hapo.
Huyu mwana hajapona, huyu mwana hajapona.
Stage one ya healing.
Eh? Yeah.
Stage one ya healing.
Bro,
Lakini ameposti mwamba.
na kwa majibu haya ni kama inakuchoma vile. Mbona hujamblock basi?
Lazima ichome bro. Kwani mimi so WhatsApp tayari mwanangu.
Mbona hujamblock usione basi?
Hiyo hiyo siku.
Na ulionea wapi basi wewe?
WhatsApp tayari kapewa kitu chake. Block yani.
Mbona okay, kwenye mitandao mbona hujamblock yani?
Ah, unajua sometimes pia uwango na miss mtu ambaye unashai kumpenda, acha mambo yako. Kuna mtu anatamani kwa no, unajua mimi sina roho mbaya naye.
Huyu mwana
Kiki.
Hamna. Sio kumblock mimi kama Instagram hawezi kucheck chochote kwa sababu unajua mimi pia nataka aone vitu vyangu pia aumie. Wewe kwani utamani kumuumiza ex wewe? WhatsApp ndio staki.
Anaitwa Cartoon 47 na kuna kazi ya nimesamehe, lakini anapozungumza hajasamehe.
Akusamehe nimesamehe mwanangu.
Ah, wrong.
Lakini bado inauma kwa mbali.
Bana, tuko ndani ya Konnect, of course. I'm your bad boy Dr. Nito Wyclif Okumu. Tuko na DJ Genius upon the mix and of course Cartoon 47 in the building. Uko na swali kwa Cartoon 47? Kuna mmoja anasema kwamba sasa utatoka kutoka kwa Cartoon 47 mpaka Doli lini? Unaweza kutoka kwa from Cartoon 47 kwa Doli 47.
Hamna, pale nazingatia. Pale nitaishi. Yaani kukitokea katuni mwingine atakuwa 48 ambaye ni kijana wangu.
Umesema kwa pale unakulia.
Mimi sibadilishi jina. Ile jina lina bahati sana.
Imeleta mkwanja imeleta mkwanja kiasi gani mpaka sasa hivi bro?
Sana mwanangu.
Because by the end of the day it's all about mkwanja ama vipi?
Yeah, true. Tuseme kwa events au kwa unajua kuna event, kuna hizi matamasha tunafanya ama kwenye YouTube nini, lakini jua hela nyingi kwa sababu ya nini?
Yeah. Yeah.
Mimi unaweza Unaweza jipea jibu kwa branding yangu, kuanzia kuvaa nini. Unajua hata wasanii wengi mara nyingi wakifanya video shoot wana haya manguo. Alafu after video zinaenda.
Anaregesha.
Lakini mimi utaziona kwenye video na utakutana nazo nimevaa.
Umesema zile ambazo umepiga nazo picha ziko kwenye closet.
Oya mwanangu, ninazo hata viatu sema ninavyo vingi sana.
Amazing, amazing stuff yani.
Viatu Sasa ni 300, zinaelekea 300 pairs.
Shoe rack imejaa.
Eh, kabisa.
Kama mtu anayeuza viatu vile.
Naambia watu mafanikio yangu mimi, ndoto zangu ni kumiliki vitu vya kuvaa.
Bana Cartoon.
Oza.
Unajua it's one thing kurelease tu ngoma, is another thing kubalika na mashabiki. Una feel vipi wakati mashabiki wanakubali kazi zako aise?
Uzuri mi mwenyewe inanitia moyo na inanitia moral na ni kitu ambacho kinani challenge sana mimi kufanya. Unapata hata ukiangalia kazi zangu naongeza, yani kila huwezi compare kazi ya last na hii kwa sababu nafaa kujitahidi sana kwa sababu najua kuna watu ambao wananiangazia, kuna watu ambao wananitazama na wananisupport pia. Yeah.
Na umetoa kazi nyingi sana bro. Unajua katika najua kwamba kila msanii anapenda kazi yake. Hakuna kazi ambayo utasema kwamba upendi, lakini by the end of the day kuna ile kazi ambayo ukiangalia unasema mazee, hii kazi imeniingizia maokoto mengi. This is my breakthrough song, this is my favorite song among all your songs ambazo umetoa.
Yeah, true. Na nyimbo tatu, lakini ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa breakthrough kwangu ni ngoma yangu na Reckless ambayo inaitwa Bado. Hiyo ni nyimbo ambayo ilifanya na ni nyimbo ambayo imetolewa kitambo, lakini mpaka sasa hivi bado iko kwa playlist nyingi sana. Alafu nina collab yangu na Steve Simple Boy na msanii toka South Africa anaitwa Ntoshigazi ambaye ni msanii amefanya kazi na Diamond, Harmonize, watu kama wakina Davido. Tuliweza kufanya naye kazi inaitwa Haiwezi. Ni nyimbo ambayo imenifanya nikakuwa nominated South Africa 3 times kwa awards zao, ambapo mimi ni Mkenya unajua. So naweza nikasema hizo nyimbo mbili.
Kwanza hongera sana. That's a big move bro.
Shukran sana. Hizo mbili zimeleta mazao sana. Alafu ya mwisho ni yangu Pombe, inaitwa Pombe featuring Saru, Reckless, B Classic. Ya ni nyimbo ambazo zimenifikisha sehemu sana na ni favorite za wasee.
Unadhani kwamba kufanya collab na msanii wa nje ya nchi inakujenga as a brand to what extent?
Sana, kwa sababu sisi tunahitaji kwenda international. Najua watu wengi wanafikiria kwenda international kuimba kizungu. Wale wazungu wana wasanii wao wa kizungu wanajua kuimba kizungu zaidi yetu. So hahitaji hicho kizungu labda chetu ama cha nchi nyingine, unajua. So naweza nikasema mi kufanya collab na msee wa South Africa ili ni create a fan base South Africa kwa sababu Yeah, true.
Unapata soko jipya pia.
Hata Tanzania ndio maana nakuanga na confidence, nasema mimi mkiweka show Tanzania mkanipeleka mimi na ndugu yangu Trio Mio uwanja tofauti, mimi najaza zaidi yake. Kwa sababu ya nini?
Unajua Trio Mio yuko hapa bro. Hapa angejitetea bro.
Siwezi kujitetea kwa sababu si ni mdogo wangu. Alafu mshikaji sana. Na ni msanii Namwambia na ni msanii mmoja namkubali.
Kwa hivyo haya unayosema hatamkwaza.
Hakuna msanii mimi nakubali zaidi ya huyo jamaa. Lakini ni kwa sababu ya nini? Wamestick kwa kufanya collabs kwa urafiki. Ya imbe na Saru, Saru imbe na yeye. Fan base ni ile same. But mimi nimepiga nyimbo na Chino bro.
Unarusha jiwe unajua.
No, uko true.
Genius wasemaje?
So personal kwa nini? Kwa sababu si watu wengi tunategemea hiyo trio, wengi. Hata mimi naweza nikasema mimi ni mmoja wao. Lakini akishinda anaimba, mimi nimeimba na Saru nyimbo ngapi? Moja. Na nikapata fan base ya Saru. Mimi mtu anakuja ananiambia nilikujua kupitia kwa Saru. Thank you, nisha win hiyo. So mimi nataka kwani tukale, unajua wasanii wengi wamepotea kwenye game kwa sababu waliishi kwa fan base same.
Yani you are not extending your territory.
Yeah. Unaona, lazima u expand bro. That's why Diamond anatoka anaenda kufanya na watu wengine kule nje. Majob.
Trio amefanya na Bien.
Bien ni Mkenya. Mejja si ni Mkenya.
Cartoon tosha bana. Sifa nyingi mbona?
So sifa kweli mwanangu. So sifa.
All right,
BNC International.
Bien International mwanangu, lakini ye kusikizwa nyimbo amefanya na Cartoon ni ngumu. Lazima afanye na msanii wa nje ndio asikizwe, ama afanye na Sauti Sol.
Wewe umewahi tamani kufanya collab na Bien?
Sana, kwa sababu si huo mwamba, Love Legend ujue.
Shida ni wapi? Mbona?
So shida, mimi sina shida. Na hakuna shida.
Yeye ndiye hapatikani.
Si, sema nimetamani lakini sijaamua nataka kufanya naye.
Oh, wewe ndio hujaamua.
Nikiamua si ni jamaa na roho nzuri, Bien ni msupportive unajua.
Nilikuwa nadhani unasema kwamba hapatikani labda. Yuko busy nini?
No, sema pia mimi nina changamoto kwenye maisha. Hata mashabiki zangu wanafaa wasikie pia wana support. Oya mwanangu, mimi nimeitwa paka studio na Savara. Njoo mwanangu nikuwekee verse kwenye nyimbo.
Shida ilitokea wapi?
Wewe usitake jua. Wewe jua changamoto zipo.
Nauli ilikosekana ama shida ilikuwa
So nauli, lakini changamoto zipo.
Bana Cartoon, hebu tuambie wimbo wako mazee.
Oh, unataka niuimbe?
Nataka uimbe wimbo wako huu wa kuheal na umekata kuheal bro.
Okay, mjinga mimi nilimpenda sana. Nikawasili nisipomuona. Atena mimi nilimwamini sana.
Oh yeah.
Sikujali wala sikia walichokisema. Aona sasa namba naifuta.
Oh yeah.
Kama usije kunipigia leo najuta.
All right, bro, namba ulifuta?
Sima kwa namba nilibloki nikafuta.
Ah bro, urongo.
Sasa uongo, silikupa simu.
Sema uliblock lakini haukufuta.
Nilifuta mwanangu kwa sababu unajua kuna muda unaweza ukajikuta umepiga.
Yeah. Unataka kujua mwana anafanyaje yani.
Yani kitu cha kwanza nikwambie, usije ukajiruhusu kushika namba ya mpenzi wako kwa kichwa.
Yeah. Hauna kwa kichwa kabisa.
Wewe shika mke wako sio mpenzi. Unajua mke wako sio mpenzi wako. Yaani usishike ya girlfriend.
Yeah.
Shika mke wako. Yaani ukishamuoa tayari shika. Lakini ya girlfriend mwanangu, mkiachana ukiikosa kwa simu, hii hapa itoki bro.
Yeah.
Hakuna kitu ambacho kitokangi kwa kichwa kama namba X.
Alafu unaweza teseka sana, umemkumbuka, unampigia, anakukanyagia. Au unapiga mteja hapatikani.
Alafu unajua kitu kibaya ni uwe kwenye mahusiano na mtu ambaye amekuzidi wewe, alafu akuache yeye.
Yeah. Yeah. Akuzidi kiumri ama amekuzidi
Akuzidi akili, mafanikio, nini, muonekano unajua.
akili, yeah. Yeah. Yeah.
Sema mimi hata yeye mwenyewe anajua.
Huyu alikuwa amekuzidi nini huyu?
Sema hajanizidi chochote.
Ah bro, bwana usijitetee bana.
Labda hela tu. Lakini sema yeye mwenyewe anajua, anajua hata kwangu kuna competition tight, ujue.
Bro,
Sasa kudanganya. Unajua mimi nishawahi kupostiwa na mwanamke maarufu sana.
alikuwa anatakaje huyo mwanamke bro?
Mwanamke maarufu akasema kwamba huyu mwamba sema anaweza alipost akasema kwamba anaweza kucheat na mimi kupitia yani kwa kisa sauti yangu, ujue.
Anakumind nini? Alafu ukapokea vipi wewe?
Sema si pia mi sikumind.
Uliingia kwa DMB, uliingia kwa DMB hiyo nini?
Hamna. Sikuingia ujue. Hawa watu maarufu pia wanajua unaishi nao makini.
47 unatua da bro. Au kuingia kwa DM kabisa we.
Hamna, nilihisi labda huyu anataka kunitumia venye kuna mwingine Tanzania ashai kunitumia.
Huyu wa Tanzania alikutumia vipi bro?
Ashaitumika mwanangu. Mimi nimetumika kwa relationship za watu.
No, ilikuwaje?
Oya bro.
Ulitumika kivipi labda ilikuwaje?
Sikiliza.
Yeah.
Kuna huyu mdada mnajua Zuchu kabisa. Na nataka nikupe evidence. Evidence ni kwamba acha video.
Uko na video? Uko na screenshot?
Mimi hata nilikuwa mpaka na video ya video call. Unaelewa?
We na Zuchu.
Yaani nina washikaji ambao tushai kukaa nao Mombasa kabisa ujue. Sasa mimi nilikuwa natumika kama project na sikuwa najua. Unajua, hata mimi nilikuwa najiuliza, imetokea vipi huyu mdemu amenikubali? Kumbe amejua daraja iko hapo unajua.
Alikutumia vipi Zuchu?
Sikuuza mziki wake Kenya. Sasa hivi tangia tu tuachane na aka announce kila kitu. Ngaja sipendi kuzungumzia my ex.
Kwa hivyo wewe ulidate Zuchu wewe?
Mwanangu ndio nimekwambia sipendi kuzungumzia my ex, lakini kwa sababu nataka kujua.
Ah, no, no, no. No.
Ipo pia ameblokiwa, kuna simu yangu hapo unaweza kuangalia.
No, no. No, no, no. Sikiza bro.
Nikupe namba umpigie.
Tupo, niko namba ya Zuchu hapa bro.
Mpigie.
Niko namba yake.
Wewe mwambie muuni uko hapa, mpigie.
Mimi nataka kuja kutoka kwako kwanza.
Una namba yake mpigie.
Ulimchumbia Zuchu wewe?
Mwanangu, acha nikwambie mimi muda mrefu sasa, miezi 8 huyo.
Kwa muda gani? Na ulifaidi nini katika hayo kuchumbia na kule?
Heartbreak. Kwani kuna kitu kingine wewe mwanaume anafaidi kwa mwanamke akikuacha mwana?
Ulienda Tanzania?
Nishai kuenda tena kwa gharama yao.
Mzigo alishusha
Wewe masuala gani haya wewe? Sema nishai kuenda kwa gharama yao tena.
gharama yao.
Yeah, mimi nishai kulipiwa video na Zuchu by the way kabisa.
Really?
Yeah.
You mean this lady alikupenda hivyo?
Si hapa ndio alinichanganya, ndio sijui. Sema tatizo pombe mwanangu.
Na hata kuparamia huku waiparamia.
Wewe usitaki kuenda ndani kabisa. Wewe fika mahali wenzio alifika tu. Unajua kuna vitu vingine hatuwezi kuweka hadharani, unajua. Wewe kama una namba yake mpigie, mwambie. Mwambie niko hapa ama mpigie na ya kwangu.
Bro, bana usituzengue humu ndani mazee. Tuko ndani ya Konnect of course. Ikadi 8 dakika 12 na zinakatika of course. I'm your bad boy Daktari Nito Wyclif Okumu hapa DJ Genius upon the mix. Tuko na Cartoon Cartoon, we are winding up. Hivi leo hii ukikutana wewe Zuchu utamwambia nini?
Tamwambia alipoteza mwanaume bora.
Kushinda Diamond.
Si Diamond. Kushinda wengi.
Kwa sasa hivi.
Wengi wa umo mwanangu. Sijasema umo lakini kushinda wengi.
Mwanangu tuambie tuki wind up ndani ya Konnect. Hebu tuambie why amapiano bro?
By the way, reason why mimi nilikuwa nafanya gengetone and kuna mmoja wa shabiki zangu alikuja akaniambia bro, kuna kitu unique ambayo hatujaweza kuisikia kwa wasanii wengine, ambayo ni sauti.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wana sauti kubwa kwenye mziki lakini ya kwako tofauti.
Yeah. Yeah.
Yaani ya kwako kuna venye wewe ukiongea, hata kuna nyimbo tulifanya wase wako na ma big voice, lakini ikifika sehemu yangu mtu anakuambia ni cartoon.
Yeah. Rich voice, yeah.
Kwa watu wanakuambia sasa, akaniambia hii sauti inaweza kuuza sana.
Yeah.
Tafuta mziki ambao unaweza kusikilizwa na watu wengi, sio ambao unakulimit. Hakuniambia mapiano. So mimi nikaenda kufanya research, nikapata watu wengi walikuwa wanajua mapiano ni mziki wa South Africa.
Yeah. Ndo usuli kule. Oh.
Sasa research yangu ikakataa.
Yeah.
Mpaka mtu alidiscover mapiano mwenyewe kakataa, so ya South Africa.
Yeah.
South Africa na muziki wao.
All right.
So huu muziki ni wa wapi? Nikakuta huu muziki ni wa Africa, not South Africa, Africa, kwa sababu vitu ambavyo vimetumika sana mle ndani ni vitu ambavyo Kiafrika.
Ni vitu ambavyo kwamba vina asili ya Kiafrika labda. Okay.
That's why unapata wazungu wa China nini wanaipenda hiyo vibe, unajua.
They're vibing. Yeah.
Yeah, so sema kila kitu mtu akudiscover anapatikana sehemu. Mtu asiai kusema ati muziki ni wa sehemu fulani. Hata comedy tunayefanya aliye discover anaweza kufanya kitu mtu akacheka, so Mkenya mwanangu.
Na unaweza kufanya bora zaidi pia.
Yeah, sasa cha msingi tu wewe unajifunza. Ndio maana mimi nilimodify ya mapiano yangu.
Okay.
Na ujue nilifanya kwa sababu nilikuja kugundua Kenya iko na fans ambao wanapenda mapiano.
Hivi unaamini kwamba ukifanya nyimbo za mapenzi haziwezi kutembea?
Zinatembea mwanangu. Zinatembea, lakini sitaki kuwapatia watu wengine competition. Hii mkate ni kubwa, tushare wote.
Hao watu wengine kina nani hao?
Oya baba, kuna mtu kama Otile sitaki kumpea competition, ni msanii na mheshimu sana. Ni msanii anajitahidi, msanii tunamtegemea.
Mwanangu. Anapenda sifa sana ndio maana.
No, anajua kuandika, anajua kuimba.
Okay.
Lakini mimi ujue mimi nikiongea tu kwa sauti. Sauti yangu najua imetiwa mafuta fulani.
Mwanangu, album lini?
Album sina taarifa ya album. Kitu ninacho hata siwazi.
Is it something that you are dreaming about maybe?
Kitu ambacho mimi naweza kuambia nina nyimbo na Country Wizzy, Country Boy wa Tanzania, nyimbo kali sana ambayo hiyo ndio nataka kuwakia, na nyimbo na Chino.
Yeah. Yeah. Lakini hauna maybe ndoto za kutoa album labda maybe?
Na nyimbo sina album yenye Wakenya, wasanii wa Kenya wa support. Si Bien ametoa album yake sasa hii hata hakuna mtu anasikiza, hata ishapotea, ishanyamaza.
Otile Otile ametoa album.
Nani kali, nani kali? Otile ametoa, imemaliza wiki ngapi?
Willy Pose.
Pose hata Willy Paul sema kubwa lakini ziko.
Bensoul.
Sasa kama wale ni watu wamenizidi na mafanikio, wamenizidi kwa numbers.
Wewe ulisupport hizo album zao? Because umesema kwamba wasanii wa support sasa wewe ulisupport.
Sana. Sana. Wewe jaribu kuzungumzia album ya msanii yoyote Kenya, uone utajibiwa na yeye ama mimi.
Ulisupport.
Sana.
So why do you think kwamba wewe ukitoa hawezi kukupa support?
Hawezi kusupport tabia yao. Mimi nimepost wasanii wangapi kwenye page yangu?
So
Nyimbo zao. Nimefanya challenge yao how many times?
do you think wako na beef na wewe?
So beef, uoga tu. Oya bro, pia mimi nikiona wewe nikikupa nafasi utapenya zaidi, wewe nitakuogopa. Lakini sasa mimi nawapenda na wasupport.
Genius.
Nikuulize, Yeah, msanii mgani unataka kufanya collab na yeye ama kuwork na yeye?
You have a question to this guy.
Siku zote mimi nasemaga ni Mejja.
Mejja.
Yeah.
Okonko.
Siku zote.
Hapa nchini haya na Afrika ama international?
International. International nina jamaa wangu sema mmoja na mkubwa. Na wengi lakini na jamaa wangu mmoja ambaye naweza nikasema nikifinya naye kitu mimi nitahisi nimefika. Ni Chris bro.
Chris Brown.
Chris Breezy?
Huyo nikifinya naye kitu wewe mwanangu hata simu sishiki. Mwezi moja hivi.
Huyu mwana kuna ndoto za kusukuma mlima. Tukutakia kila la heri bro. Mashabiki zako right now wanakutegea. Lipi la kuambia as we wind up?
Mimi naweza kuambia nawapenda sana na nyimbo mpya hiyo inaitwa Nasamea, iko pale YouTube. Waendelee kustream. Alafu muendelee kunisupport. Watu wangu wa Nanyuki tunakutana tarehe 19 na tarehe 20 wa mwezi wa Oktoba pale Expression Garden.
Oh yeah. Okay.
Ya Mama Mount Kenya Festival itakuwa na happen na nitakuwepo ndani ya mapiano na mnajua mimi ndio rais. So tukutane kweli kweli.
Ni binti msanii mgani wa kike ambaye unamzimia sana bro?
Sanaipei. Sanaipei unyama, lakini kuna mtoto mimi, unajua sasa nimeachwa, nipo single. Sasa nipo single.
Tumia hii nafasi vizuri kujitangaza vile.
So kuna mdada mimi namhitaji.
Yeah, mtaje tu.
No, no, no mdada.
Twende kazi dadi. Mic iko on, tena iko full volume bro.
Kikweli kabisa mimi namtaka, anaitwaje huyu?
Yaani ana jina umjui.
Femi One. Oh yeah.
Femi Uno.
Femi Uno.
Wataka collab na yeye ama mahusiano?
Sio collab, huyo mdada mimi. Yaani nikimtongoza akubali hivi. Si date sana. Nafunga ndoa juu kwa juu. Yaani ni
Una staff ku date.
Oya mwanangu. Femi One.
Ambao hujasikia kwa DM.
Mara nyingi muulize, mwambie angalia DM. Nipo huko mwanangu, nimejaa.
Unakula blue tick kama nini?
Nimejaa hata afungui. Sema huyu mtoto namkubali kinkaka jamani.
Mwanangu pole mazee.
Asante.
Ule wimbo wako favorite. Tunafunga na kazi kutupa kapela.
Tingisha.
Tunafunga na kazi kutupa kapela, right?
Okay.
Cartoon in the building of course. Femi Uno. Kuna mwana hapa mazee anatokwa na jasho jeke jeke kwa sababu yako ise. Itakubidi mkutane kwenye gym mwanzo mpige mwinwe vyuma hivyo tuone kama una
Gym gani anaenda? Niambie kama utaniona huko mwanangu, oya, unajua sipo serious. Sema gym gani?
Nitakupa siri mwanangu.
Nipe siri mwanangu.
Nitakupa siri, usijali. Tupe kapela yako bro, tukidondoka zetu twenzetu aise.
Cheza we, zungusha mama isha noga. Tetemesha kizwazi mana ushaniroga. Ndio basi, we ndio mada shiro. Wani mada. Yo, shanifanya kio.
Ewe dada, come again. When your mother you roll, oh, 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 let's roll up. Ah, shanifanya kio, oh, oh, oh. Wewe ndio dada, eti she got the baddest, baddest.
Mwana, shukrani sana kwa muda wako bwana.
Ara mimi nashukuru.
Alafu nakutakia kazi njema, uzidi kutoa mzigo.
Lakini una deni langu mwanangu.
Lipi bro?
Gym ya Femi One.
Amna issue bro.
Asante.
Mbona kidogo? Unajua mimi sitengi bana.
Ah, unyama.
Eh, unyama mwingi tu. Amekuwa ni Cartoon 47 in the building. Of course, we are connecting right now.